Nakwambia
La sana, uswazi uswazi la sana, na ndio maana sisi tuna enjoy. Nyie hawa si wanajifanya kimatai wa matawi sana, ndio maana maneno yao yanaangukia hapo Suluhu.
sisi matawi. Ndio maana gorofa lenu lina michirizi ya mvua. Gorofa lipigwi rangi. Gorofa kama unavyoliona vile. Wamachinga wamejaa kibao. Gorofa lilipanzia magunia. Sisi mambo yao tumeshavuka level hizo.
Nyie mnafuga wazee tu pale wa kichawi.
Tushavuka level hizo.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Diagosto kesho kutwa Jumapili.
Mimi naomba tu mashabiki tujae, yani tuje kwa wingi, tuje na vibe. Ikiwezekana unaweza ukaenda tu pale Manzese ukatafuta kitambaa chako chekundu au cheupe, ukaenda kwa fundi ukashona bendera. Usisubiri Ahmed Ally akulete bendera. Tafuta kitambaa chako chochote chekundu au cheupe, tengeneza bendera, ikiwezekana design vyovyote. Yaani hiyo Jumapili pale ni uwanja wa kupendeza, rangi nyeupe na nyekundu na vibe kama lote.
Kwako kuelekea katika mchezo Yanga dhidi ya Al Hilali, dua zinatakiwa nyingi sana na kama kuna cha kuchinja basi waambie mnataka kuchinja mnyama wa aina gani ili muweze kupita.
Kuchinja.
Sisi Mwenyezi Mungu atatujalia na tunashinda. Tunafanya kila kitu kiwezekana, iwe kimila, iwe kivyovyote. Wale tunaforce, tuna mila zetu. Tunashaombaga mvua zikanyesha mvua. Kwa sababu wale tukishindana nao wale kuongea Kiarabu wenyewe ndio lugha yao tuwaweze. Sisi tunatumia mila na tunashinda ile mechi. Tunaomba Mungu wetu sisi atoke omba kisambana kukubalia. Sisi tunashinda ile mechi ya Ahli na tunashinda goli 2-0. Nipo hapo, utakuja kuniambia.
Mtu na mkewe amesema amemaliza hivyo, watashinda goli 2-0, lakini mama naye amesema kwamba twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, wenyewe unaita uwanja wenu wa kujimwaya mwaya, uwanja wa machinjioni. Alafu wamesema kwamba mtafute uwanja wenu wa kuchezea bwana, si kweli?
Nani amesema?
Sisi Simba wanasema nyinyi mtafute uwanja wenu, si mnao.
Wao kwa hapo wanaochezea ligi.
Wao wanasema Benjamin Mkapa, wewe katafute CCM Kirumba.
Kwa sababu si yote ile uwanja wa serikali. Mimi nilisema kwa Bunju, si wana uwanja Bunju, waende Bunju.
Sasa unasema pale unatia aibu pale.
Waende Bunju. Tumetoa suluhu aibu.
Umefungwa mwaka jana.
Mwaka huo mwaka jana wao walipigwa 3 hapa.
Sio wananchi wamefungwa.
Umesikia kwamba siku mwananchi.
Wao mbona Mazembe waliwapiga hapa Simba Day? Wao walipigwa 3 na wale jamaa wale hapa. Aibu tupu.
Jono Galat.
Sasa, haya asante bwana.
Bana, asante kwa time yako bwana.
Na Manara kwenda kupiga kuhusu kilimo. Manara popote anasimama. Kwa hiyo sisi kwa kuhusu Ally Kamwe kama vile unavyomuona, kwanza Ally Kamwe ni kocha, alafu Ally Kamwe ni mchambuzi, alafu Ally Kamwe anajua kuongea, alafu hana stress za mapenzi, bado mdogo hajaoa. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa tu kuliko tacha anachofanya huyu V-Speaker. Ally Kamwe kwanza kwa suti zake zile huwezi kumpandisha kwenye malori. Ally Kamwe eti suti ya bembe kwenye lori haiwezekani, suti kali. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba Ally Kamwe tunataka aende na mwendo ule ule, hatupandi malori wala tutumii vispika. Kama unataka vispika, sisi tupo mashabiki, tutatoa vispika balaa. Achana naye Ally Kamwe, mambo hayo ya kupanda panda na mifuso kama unauza ng'ombe, achana nazo.
La hiyo.
Ndio maana mimi nakwambia
La sana, uswazi uswazi la sana, na ndio maana sisi tuna enjoy. Nyie hawa si wanajifanya kimatai wa matawi sana, ndio maana maneno yao yanaangukia hapo Suluhu.
sisi matawi. Ndio maana gorofa lenu lina michirizi ya mvua. Gorofa lipigwi rangi. Gorofa kama unavyoliona vile. Wamachinga wamejaa kibao. Gorofa lilipanzia magunia. Sisi mambo yao tumeshavuka level hizo.
Nyie mnafuga wazee tu pale wa kichawi.
Tushavuka level hizo.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Diagosto kesho kutwa Jumapili.
Mimi naomba tu mashabiki tujae, yani tuje kwa wingi, tuje na vibe. Ikiwezekana unaweza ukaenda tu pale Manzese ukatafuta kitambaa chako chekundu au cheupe, ukaenda kwa fundi ukashona bendera. Usisubiri Ahmed Ally akulete bendera. Tafuta kitambaa chako chochote chekundu au cheupe, tengeneza bendera, ikiwezekana design vyovyote. Yaani hiyo Jumapili pale ni uwanja wa kupendeza, rangi nyeupe na nyekundu na vibe kama lote.
Kwako kuelekea katika mchezo Yanga dhidi ya Al Hilali, dua zinatakiwa nyingi sana na kama kuna cha kuchinja basi waambie mnataka kuchinja mnyama wa aina gani ili muweze kupita.
Kuchinja.
Sisi Mwenyezi Mungu atatujalia na tunashinda. Tunafanya kila kitu kiwezekana, iwe kimila, iwe kivyovyote. Wale tunaforce, tuna mila zetu. Tunashaombaga mvua zikanyesha mvua. Kwa sababu wale tukishindana nao wale kuongea Kiarabu wenyewe ndio lugha yao tuwaweze. Sisi tunatumia mila na tunashinda ile mechi. Tunaomba Mungu wetu sisi atoke omba kisambana kukubalia. Sisi tunashinda ile mechi ya Ahli na tunashinda goli 2-0. Nipo hapo, utakuja kuniambia.
Mtu na mkewe amesema amemaliza hivyo, watashinda goli 2-0, lakini mama naye amesema kwamba twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa wenyewe unaita uwanja wenu wa kujimwaya mwaya, uwanja wa michinjioni. Alafu wamesema kwamba mtafute uwanja wenu wa kuchezea bwana. Si kweli?
Nani amesema?
Sisi Simba wanasema nyinyi mtafute uwanja wenu, si mnao.
Wao kwa hapo wanaochezea ligi.
Wao wanasema Benjamin Mkapa, wewe katafute CCM Kirumba.
Kwa sababu si yote ile uwanja wa serikali. Mimi nilisema kwa Bunju, si wana uwanja Bunju, waende Bunju.
Sasa unasema pale unatia aibu pale.
Waende Bunju. Tumetoa suluhu aibu.
Umefungwa mwaka jana.
Suluhu. Mwaka huo mwaka jana wao walipigwa tatu hapa.
Ya wananchi wamefungwa.
Umesikia kwamba siku mwananchi.
Wao mbona Mazembe waliwapiga hapa Simba Day? Wao walipigwa tatu na wale jamaa wale hapa. Aibu tupu.
Jono Galat.
Sasa, haya, asante bwana.
Bana, asante kwa time yako bwana.